Kila unapopambana ufanikiwe kiuchumi, ndipo vita vinavyoinuka. Na kuombea katika jina la Yesu, milango yako ya fedha ifunguke, milango ya fedha ifunguke, malango ya fedha yafunguke, malango ya uchumi yafunguke, malango ya uchumi yafunguke kwenye maisha yako. Uchumi wako ukawe imara, uchumi wako ukawe imara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nakuombea uchumi wako ukawe imara. Kila mahali ambapo adui alikutangazia kwamba hautafanyikiwa, kila mahali ambapo roho ya chuma ulete iliingia, hiyo mikono yako itakapoenda kukuombea utasikia inatetemeka, utasikia kuna vitu vinakuachia. Wengine kwamba mmewekewa mstari kwamba hakuna kuvuka hapo, na kutamkia kwa jina la Yesu, huo mstari unaenda kuvuka. Hiyo beli iliyowekwa mbele yako kwamba hautavuka, uchumi wako utabaki hapo hapo, ya kwamba hautapata fedha kumalizia vitu vyako, ya kwamba hautapata pesa ya kuinuka kiuchumi, na kutangazia unaenda kufunguka kwa jina la Yesu, unaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Kila kilichofungwa kwenye maisha yako kinaenda kuachiliwa, kila kilichofungwa kwenye maisha yako kinaenda kuachiliwa. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, anasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu ndio anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Kila roho ya umasikini tunaikataa. Wengine kwenye familia zetu kuna roho ya umasikini, tunamwambia Bwana tunaikataa roho ya umasikini kwenye familia, tunakataa. Mwingine ukipata pesa tu magonjwa yanainuka, magonjwa yanainuka. Na kuombea kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinakuinukia kinaenda kukuachia. Tunakataa roho ya umasikini, tunakataa kurudishwa nyuma kifedha. Hapo hapo ulipo uchumi wako unafunguliwa, pale kazini, pale kwenye biashara zako. Mwingine kuna kitu unauza kwa muda mrefu lakini hakipati mteja. Umekuwa ukipigwa vita tu, umekuwa unafanya vitu havikamiliki, umekuwa ukifanya vitu haviendi sawa. Mungu anaenda kufungulia uchumi wako, Mungu anaenda kufungulia uchumi wako, Mungu anaenda kufungua malango ya uchumi kwenye maisha yako. Mungu anaenda kukuinua, malango ya uchumi yanafunguka, malango ya uchumi yanafunguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu anaenda kutendea mambo makubwa. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako, namleta mtu huyu. Umeahidi ya kwamba Bwana utatufungulia milango ya uchumi. Mungu umeahidi kwamba utatupa hazina za sirini. Kwenye kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa 3, ya kwamba utatupa hazina za gizani. Nami wakati huu ninakuomba Bwana, kama neno lako ni kweli na ni amina, ninaamini kwenye maisha ya mtu huyu linaenda kuwa kweli. Umeahidi utatupa hazina za gizani, hazina za sirini. Nami nakuomba Bwana, kwa neema yako, achilia hazina, achilia hazina, achilia hazina juu ya mtu huyu, achilia hazina juu ya mtu huyu, achilia hazina juu ya mtu huyu. Ninakufungua mahali ulipo, kila mahali ambapo adui amefunga mikono yako, amefunga uchumi wako, amefunga malango ya wepesi wa kifedha, nafungua uchumi wako katika jina la Yesu. Na iona nguvu inapita, naona nguvu inapita. Wengine mikono yenu ilikamatwa, wengine mikono yenu ilishikiliwa. Nasikia nguvu ya Mungu inatikisa tikisa, inapiga madhabahu, inapindua meza, inapindua kazi za giza. Nami nazipiga hizo kazi za mfalme wa kuzimu, mfalme wa giza ambaye amekamata uchumi wako, ambaye amekamata malango ya fedha kwako. Na yafungua malango yako ya fedha, nafungua mipenyo yako ya kifedha, zile breakthrough zako, wale watu wa hatima yako ambao wanakuja hawakai wanaondoka, watu wanakuja wakusaidie hawakai wanaondoka, kuna pepo linawaondoa. Nami nimesimama hapa kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu, napiga na kuharibu hiyo kazi ya giza ambayo inakamata watu wa muhimu kwenye maisha yetu, inaokamata watu wa maana wasiweze kutusaidia, wasiweze kuambatana pamoja nasi. Naipiga hiyo ngome ya kuzimu, naipiga hiyo ngome ya giza. Ewe pepo uliyekamata mikono, toka cha mikono mtu huyu. Natuma shoti ya umeme, natuma shoti ya mbinguni, ipite hapo ulipo, ipite hapo ulipo, ipite hapo ulipo. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa imani. Pokea, pokea nguvu ya milango ya fedha, nguvu ya kufunguliwa kiuchumi. Kila giza kwenye maisha yako naliondoa, kila giza kwenye maisha yako nalisambaratisha. Nafungua uchumi wako, nafungua malango ya fedha, nafungua malango ya uchumi, nafungua malango ya uchumi, mipenyo ya kifedha, mipenyo ya kiuchumi naifungua kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayetumia nyota yako, anayetumia jina yako, anayetumia nafasi yako ili kujitajirisha, ili kujipatia fedha, kwa jina la Yesu akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, kushoto moto, kulia moto.
Kila mahali ambapo walifunga nafsi yako, walifunga jina lako, walifunga chochote kile kwenye maisha yako, na kufungua sasa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Mikono yako ifunguliwe, hatua zako zifunguliwe, hatua zako zifunguliwe. Mikono hiyo inafunguliwa, hatua zinafunguliwa, milango inafunguliwa ya kifedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono inafunguliwa, uchumi unafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu ya giza, navunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui, toka kwa jina la Yesu. Achia milango ya fedha, achia milango ya uchumi, achia milango ya uchumi, achia milango ya uchumi kuanzia sasa, kuanzia sasa. Nafungua milango ya uchumi, nafungua milango ya uchumi, nafungua milango ya uchumi. Milango yako ya fedha, milango yako ya uchumi ifunguke sasa, ifunguke sasa, ifunguke sasa. Naita nguvu ya Mungu irejeshe uchumi, irejeshe uchumi, irejeshe uchumi, irejeshe uchumi, irejeshe uchumi, irejeshe uchumi, irejeshe uchumi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Malango ya fedha funguka, malango ya uchumi funguka, na fungua hazina zako za gizani zilizozuiliwa, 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 zifunguke sasa, zifunguke sasa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Milango yako ya fedha ifunguke, milango yako ya uchumi ifunguke. Mungu akupe wepesi na kuombea kesho ukafunguliwe, ukaone miujiza wa kifedha, ukaone watu wakikuletea baraka, ukaone biashara yako inaenda vizuri, kitu ambacho kilikuwa kiuziki kikauzike. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akupe wepesi kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana nimekufungua, ninakutabilia uchumi wako kainuke, malango yako ya kifedha kainuke, ukamuone Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.